Tunakutana hapa ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021 mkoani Dodoma, ya kuwataka viongozi wa ngazi zote nchini kuyalea, kuyatunza majukwaa ya wanawake. Sisi hapa kama viongozi tupo katika kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana mnaona wakuu wa wilaya wote wako, makatibu tawala wa wilaya wako, kwamba ngazi zote haya majukwaa yasimamiwe vizuri, tuyalee. Na Dar es Salaam tuko mbele zaidi, tuna uongozi uliokamilika wa ngazi zote, na sasa tumepata uongozi wa mkoa, kiongozi wa Fatuma Kange na mwenzake Husna na wengine wote waliotambulishwa. Na baada ya kupata huu uongozi sasa, mimi naamini kwa kasi ninayoitaka mimi, Dar es Salaam itakwenda mbele. Hongereni sana na poleni sana, kwa sababu mnao majukumu makubwa kwa wanawake hawa katika kuwaongoza na kufikia matarajio tunayofikiria. Niwapongeze, huu ni mwanzo mzuri mlioanza nao kwa kutoa mafunzo kwa viongozi kwanza. Viongozi wakielewa wataenda kupanda mbegu nzuri kwa wanaowaongoza, kuliko mngeenda tu huko hawa viongozi hawajaelewa na mnawachanganya na wengine ambao wanapaswa kuwaongoza. Kwa hiyo pongezi sana mwenyekiti na ofisi yangu kupitia rasi na watendaji wote kwa ubunifu mzuri mliofanya ya kutoa mafunzo haya. Niwashukuru sana CRDB, benki yetu, kwa kuwa mdhamini wa shughuli hii wa mafunzo haya. Tufikishie pongezi kwa mkurugenzi Bwana Majidi kwamba mkuu wa mkoa amefurahi sana, na tukiwapongeza na kuwashukuru, ni wakati huo tukiwaomba tena muendelee kutusaidia na kuwasaidia kina mama katika wilaya zao. Mimi kama mkuu wa mkoa nataka uongozi kuanzia mkoa, wilaya na ngazi zote, pamoja na mafunzo yatakayopata. Mimi sitaki siasa, nataka kuona mabadiliko chanya kwa wanawake, tuyaone chanya. Kwa hiyo tunahitaji mpango kazi unaotekelezeka, unaotoa matumaini kwa akina mama, kwa wanawake wapo huko. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, watendaji wa ngazi zote, tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais kuwalea hawa akina mama katika maeneo yetu.
Lengo kubwa la benki ya CRDB kuwepo hapa, nimesimama kama nilivyosema, ni mwakilishi kutoka benki ya CRDB, lakini benki ya CRDB imekuwa ikianzisha na kubuni bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinakidhi hitaji la wananchi. Wananchi hawa ni wepi? Ndio hawa wakina mama au wanawake ambao wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali katika kuhakikisha kwamba dunia inakwenda sambamba au inakwenda na inakimbizana kiuchumi. Benki ya CRDB ikiweza kuanzisha programu mpya ambayo inaitwa Imbeju.
Imbeju ikiwa inamaanisha herufi ya kwanza I ni innovation, lakini neno Mbeju tunasema ni seed, tunasema ni seed capital. Hivyo tunasema ni mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake wajasiriamali. Huduma hii ambayo tulikwenda kuifungua mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, ikiwa imepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye yeye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliweza kufungua na kuweza kuifungua dirisha rasmi la kuweza kuanza kufanyika kwa maombi. Kipekee kulingana na muda, nipende pia kutoa rai kwenu ninyi viongozi ambao mmeweza kujumuika nasi siku ya leo, mkawe maambasada wazuri katika kuyafikisha haya niliyokwisha yaongea kwamba benki ya CRDB inagusa engo zote au inagusa nyanja zote kwa kuangalia uhitaji wa jamii yetu, lakini kuna wale wenye sifa na kuna wale ambao hawana sifa, lakini wanajikwamua na wanapambana katika kuhakikisha kwamba wanaendelea.
Matarajio yetu ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam jukwaa letu litaendelea kuwa kioo, litaendelea kuwa mwalimu kwa majukwaa ya mikoa mingine, kwa sababu Dar es Salaam ndio kioo cha nchi. Dar es Salaam inaonyesha njia, wengine wanafuata. Kwa hiyo imani yangu, na kila nikiangalia viongozi wao, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaona kabisa hiki ambacho ninakisema kwamba tunao walimu wa kwenda kuonyesha njia kwa majukwaa ya mikoa mingine ambayo yatafuata.